Imejaa na security, mnachunga nini huku? Mmeenda kuchunga nini? Ogolla alikuwa anakufa kama mko wapi? Kazi kama imeshinda nyinyi, ondoka. Sisi tunajua Kenya mmetupangia na tuogopi, sahii tumetoka. Hiyo ni kitu mchukue mzuri. Kama umetumwa mark hiyo. Tumejipanga juu tunajua sisi next, na sisi sio kondoo, tutakuwa unachinja ule na tuko kwa line. Hiyo haitawezekana Kenya. Ni lazima mtueleze mzuri, mkubwa wa majeshi alikuwa anaenda pale kama nani? Kindiki ameenda pale siku ngapi?
One week.
Na alikuwa anatumia ndege aina gani? Isitoshe, Ogolla ni mkubwa wa Air Force. Air Force ndio wanasimamia ndege zote Kenya. So mnatuambia hizi ndege ziko Kenya pia nini mnajaribu kutuambia bwana? Mko serious ama ni mchezo? Ha? Mbona Kalenjin hakuwa hapo? Kalenjin alikuwa wapi? Ha? Mnatuambia nini bwana? Tunataka tumewapea siku 2. Wacha hii kitu mnatuambia. Siku ni siku 2, mtuambie Ogolla sizikwe kama mjatuambia ndege ni nani alifanyia uchunguzi kabla itoke. Sio mwanze kutuambia hapa ati Ogolla alikufa. Na kama basi mulipanga kuua, mbona mkutuletea? Mnachoma ya nini? Kwa nini mnachoma bodi ya Ogolla? Why? Si mungetupea? Kama Ogolla mko mnamtaka, tunajua mlishasema alikuwa anataka kuchange victory yenu. Sio siri, si mulituambia? Na kama mlikuwa mnaona, si mngemtoa? Why? Mnamchoma ya nini? Mnachoma mtu amesoma kiasi hiyo? Shame on you. Alafu sasa mnatuambia Ogolla anakufa bila hata komanda. Commanders walikuwa wapi? Ama Ogolla alikuwa mkubwa ya nani? Tuko na maswali tunataka tujibiwe, na si mchezo, si mchezo. Hii kifo ya Ogolla si mchezo. Na kama kuna DCI anaona hii kuna joke, atajua tu joke. Na ninajua nyinyi Wajaluo wetu ni wajinga, mnatumiwa bado. Nyinyi ndio mnakuja hapa, nyinyi ndio intelligent, mnajua. Mjua tuna furaha. Sasa hivi mmeenda kuchunga fence, mmeenda kuchunga boma, hamtaki.